Lakini hiyo haiondoi kuonyesha kwamba Mungu ni mkuu. Katika hali hizo zote, Mungu wangu atabaki kuwa Mungu wangu. Mungu wangu atabaki kuwa Mungu mkuu. Biblia inasema Ayubu akararua mavazi yake, akamsujudia Mungu aliye hai. Kwa nini? Alibaki na ukuu wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Watoto wangu, Mungu ndio kila kitu kwetu. Yeye ndio chanzo cha uhai wetu. Yeye ndio usalama kwenye ndoa zetu. Yeye ndiye uweza wetu na mamlaka yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Waimbaji, mngekuwa mmeshafika mahali hapa. Hapo ulipo kwenye moyo wako, unaona nini kwenye moyo wako? Unaona utajiri? Ukiona utajiri huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Unaona nini kwenye moyo wako? Unaona wachungaji chungaji tu na mitume mitume na wanabii? Ukiona hivyo huwezi kumwabudu Mungu aliye hai. Ndani ya moyo wako, hebu tazama ukuu wa Mungu aliye hai. Hebu tazama uaminifu wa Mungu aliye hai. Hebu tazama pendo la Mungu aliye hai. Hebu tazama utakatifu wa Mungu aliye hai. Nahitaji kumwona mtu ameshasimama na kinywa chake kinamwambia Bwana, wewe ni utakatifu wangu. Bwana, wewe ni nguvu zangu. Bwana, wewe ni uzima wangu. Bwana, wewe ni mamlaka yangu. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kumwambia Bwana, pasipo wewe, pasipo wewe mimi siwezi, pasipo wewe. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningeshaanza kufungua kinywa changu na kutangaza uaminifu wa Bwana na kutangaza ukuu wa Bwana. Unasubiri nini mtu wa Mungu? Oh, yeye ni wa kuabudiwa, yeye ni wa kuinuliwa, yeye ni wa kutukuzwa, yeye ni wa kuheshimiwa, yeye ni wa kuinuliwa. Jesus. Sogea hapa mbele, songa hapa mbele, songa hapa mbele ukiwa umenyanyua mikono. Hebu wote tuje hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele huku na muabudu Mungu aliye hai. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana. Nyanyua mikono yako juu, funika macho yako, tafakari ukuu wa Mungu aliye hai.
Mungu namna hii,
Mbingu zimeshafunuka kwa ajili yako. Mbingu zimeshafunuka kwa ajili yako. Kumbuka, watoto wangu, hatuna mwingine wa kumwabudu isipokuwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu saa hii hujawahi kumuona Mungu kama Baba, hujawahi kumuona Mungu kama Baba. Baba ndiyo chanzo, Baba ndiyo chanzo cha tabia yako, Baba ndiyo chanzo cha utakatifu wako, Baba ndiyo chanzo cha haki ulio nayo. Hebu lia na kumwambia Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni. Mataifa yote yatakusanyika pale zake Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika pale. Yes. Jione kama uko mbele za Bwana. Waliookoka
Wanahudumiwa, kuna watu yes, kuna watu wanakutana na Mungu hapa. Yesu yupo kazini, anawatengeneza watu. Anawatengeneza watu. Ni neno la nabii Zekaria alisema anatangulia mbele ya Mwokozi awatengenezee watu mioyo. Awatengenezee watu mioyo. Neno la unabii, anatangulia. Jiachie, jiachie. Focus kwa Bwana. Focus kwa Bwana. Yes, ungana na ibada ya mbinguni. Ungana na ibada ya mbinguni. Ungana na ibada ya mbinguni. Ramanda rabo shanda. Rikarabakora. Yes, Lord. Rimandaraba. Hii ndio furaha yetu Bwana. Yes, ungana na maserafi na makerubi. Yes, Lord, na ibada yetu ifike mbinguni. Ibada yetu ifike huko juu. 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 Ibada yetu ifike juu. Ibada yetu ifike huko juu. Ibada yetu ifike huko juu. Yes, Lord. Hii ndio furaha yetu watu wa Mungu. Yaani hii ndio furaha yetu. Yaani hii ndio furaha yetu, ibada, kuabudu halisi. Mioyo yetu imguse Mungu. Mioyo yetu imguse Mungu. Mioyo yetu imguse Mungu. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes, Lord. Yes, ndio Bwana. Yes. Yes, hii ndio maana ya hii ndio maana ya ibada. Kuimimina mioyo yetu kwa Mungu. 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 Mungu anatengeneza, Mungu anakutengeneza. Arabo shanda. Mungu anakutengeneza. Yes. Yes. Huu ni muda wa Roho Mtakatifu. Yes, Lord. Holy moment. Holy moment. Mungu anapita. Mungu anapita ndani yako. Mungu anapita. Mungu anapita. Mungu anapita. Hallelujah, hallelujah. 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 Ponda ponda mioyo ya watu. Finyanga mioyo ya watu, tengeneza mioyo ya watu. Ifinyange, finyange, finyanga, finyanga. Finyanga, finyanga. Finyanga, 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 finyanga. Finyanga, finyanga, piga, piga mioyo yao. Piga, piga mioyo yao. Piga, piga mioyo yao. Piga, piga mioyo yao. Ndio Bwana.
Yes. Basi ukiwa uweponi mwa Bwana, Roho Mtakatifu yuko kazini kutengeneza aina ya mioyo, aina ya maisha ambayo yatamtengenezea Mungu ibada yenye kumtukuza yeye. Mungu anatengeneza waabuduo halisi. Ukiondoka hapa bado upako wa kuabudu utakuwa juu yako. Ukisikia kule nyumbani kuabudu, usijizuie, ingia chumbani muabudu Mungu aliye hai. Mungu ataendelea kufunua ukuu wake kwenye maisha yako.
Usijizuie, endelea kumwabudu Mungu aliye hai, kwa sababu ndiyo matengenezo Mungu anafanya kwenye moyo wako. Yes. Asante waimbaji, taratibu. Sema pamoja nami. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniona na unatengeneza moyo wangu katika Roho Mtakatifu ili niwe mwabudu halisi, ili niweze kukuabudu wewe katika roho na kweli. Baba Mtakatifu, ninaomba neema hii ya kukuabudu wewe isiondoke kwangu katika jina la Yesu. Nipe neema, nifunulie, niuone ukuu wako, nilione pendo lako, niuone wema wako, niuone utakatifu wako, niuone uaminifu wako kwenye maisha yangu. E Bwana, nipe neema ya kukuabudu wewe, nisiabudu watu, nisiabudu vitu, nisiabudu mazingira, lakini nikuabudu wewe. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, wewe peke yako nitakuabudu, wewe peke yako ninakuabudu, maana imeandikwa kwamba nimwabudu Baba peke yake na kumsujudia yeye peke yake. Katika jina la Yesu ninakataa udanganyifu wa shetani, udanganyifu wa mali, udanganyifu wa dunia hii. Baba, nisaidie nikuabudu wewe peke yako. Bwana Yesu, ongeza thamani ya maisha yangu kupitia ibada, kwa sababu thamani ya maisha yangu imebebwa na ibada. Yesu, nifundishe kukuabudu wewe, kwa sababu maisha ni ibada, na ibada ni kukutumikia Mungu uliye hai, na utumishi ni kukuamini wewe uliotumwa na yeye. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nyanyua mikono yako juu nikuachie baraka za Mungu aliye hai. Yes. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa sababu katika mazingira yote yote wewe utabaki kuwa Mungu. Ninaomba Bwana, sisi watoto wako wote tulioko hapa na wale wanaosikiliza sehemu tofauti tofauti, najua kila mtu anapitia wakati tofauti tofauti. Wako wasiokuwa na kazi, wako ambao hawana chakula, wako ambao hawana mavazi, wako ambao wana maradhi, e Bwana, wamekata tamaa, wapo ambao hawana fedha, wako ambao hawana elimu, wanatamani wangekuwa nayo, wako ambao tuko kwenye mazingira tofauti tofauti. Baba, ombi langu kwako e Bwana, asiwepo atakayeacha kukuabudu wewe e Bwana Mungu, pamoja na kwamba yuko kwenye mazingira yoyote aliyonayo, kwenye mazingira yoyote e Bwana. Baba, tusaidie tusiache kulihimidi jina lako, tusiache kuona ukuu wako na uaminifu wako. Asante kwa wiki ambayo tumeimaliza. Baba, kwa neema yako umetupa wiki hii nyingine, tupe kuona ukuu wako na uwezo wako kwenye maisha yetu na neema ya kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Endelea kutulinda, endelea kutupigania, endelea kututetea, ukatufanikishe, ukatuongoze sawasawa na mapenzi yako. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo, yeye Bwana wetu Yesu Kristo, kwa damu ya agano la milele, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, na baraka za Mungu Mwenyezi, za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zikae pamoja nanyi, ziwalinde, ziwatunze na kuwatengeneza vile Mungu apendavyo, sawasawa na mapenzi yake. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuachilia baraka hizi. In Jesus name, amen.
Ni